Hii hii ambayo tumeshtakiwa sisi, Mwalimu Nyerere alihukumiwa na mahakama hii hii iliyotuhukumu sisi, wakati huo ikiitwa mahakama ya wilaya. Mwalimu Nyerere alipewa adhabu inayofanana na hii hii tuliyopewa sisi. Nasema barabara hii imepambwa maua kwa sababu hukumu ya namna hii ilitokea kule Rivonia Trial kwa Mandela, akafungwa kifungo cha maisha. Hukumu hii hii ilimkuta Kenyatta pale Kenya, akapewa hukumu ya kumfunga miaka 7, lakini alikaa ndani ya mahabusu miaka 2 kwa kosa la uchochezi. Leo katika nchi hii Watanzania, baada ya Mwalimu kushindwa kulipa fidia faini ile, walichangishwa sumni sumni, wakamtoa Mwalimu, pamoja na kwamba muhariri wa gazeti la Sauti ya Tanu na mwenzake ambaye alikuja kuwa mbunge alishindwa kutoka, Watanzania walimtoa. Wajukuu wa Mwalimu hawa wa leo walivyoyaona yale mateso aliyopata Mwalimu, walimtoa kwa fedha zao sumni sumni, ambazo leo hawa wajukuu baada ya kukielewa tunachokifanya wametoa sumni sumni, hawakutaka sisi tukae gerezani. Hii njia imepambwa maua, tunapita katika historia ambayo wenzetu wametutangulia. Ni njia hii alipita Mahatma Gandhi, ndio njia hii alipita Martin Luther King. Tunapita katika njia iliyopambwa maua, ndio maana hatutayariki wala hatuogopi wala hatutayari. Ni njia hii ambayo tumeiendea, tumekwenda magereza tukiwa na shangwe, kwa sababu ni njia ambayo wameipitia wana mapinduzi wote. Sisi ni wabunge ambao hatujaiba, hatujaiba cha mtu, tunatetea democracy na good governance. Why are we here? Nataka tujiruhusie, kwa nini tumefika hapa? Tumefika hapa, wale waliomuua Kirina wako barabarani. Tumefika hapa, wale waliozuia vitambulisho na barua za mawakala wako barabarani. Wale walioleta shida yote hii, wasimamizi ambao walipaswa kuwa gerezani, waliopaswa kuwa wao ndio wanafanya kazi za magerezani, wanatembea katika taifa ambalo limekuwa la kizalimu. Sisi tuliokuwa wema ambao tunataka haki ndio tumepelekwa huko gerezani. Kwa hiyo Watanzania tusije tukayumbishwa na vitu ambavyo vinatutoa kwenye traki. We are fighting for democracy. We are fighting for good governance. We are fighting for freedom of expression. Hayo ndio yametufikisha hapa. Sasa nashangaa watu wengine wanataka kutuhamisha kwenye ajenda za msingi. Kitu gani kimetufikisha hapa? Tuanze kugombana na vitu vidogo vidogo. Watanzania turudi kwenye mstari. Wale waliopaswa kuwa magerezani wanatembea. Ndugu zangu, mapambano ya kudai demokrasi, mapambano ya kudai uhuru wa kweli, mapambano ya kudai tume huru ni mapambano ambayo hayawezi kutuhamishwa na ajenda yoyote. Tuliwahi kuzungumza ile habari ya Nimola. Walivyokwenda kwa waandishi wa habari, alisema mimi sio mwandishi wa habari. Leo waandishi wa habari mlivyoguswa, mmeanza kuona Chadema tulikuwa tunaongea vitu vya maana. Walivyokwenda kwa watu ambao ni wanaharakati, mwanzoni walisema sisi hatuhusu, yanahusu watu wa Chadema. Walivyowagusa na wao sasa yamewafikia. Nimetambua Halima alizungumza jana hapa, watu wa middle class wanaonaga haya mambo hayahusu. Kuna gereza kule ndani, maselo moja pale ndani inaitwa kijiji cha MSL. Money laundering, wamejaa mle wale wa middle class, wana vijumba, wana vigari, walijua haya mambo hayatafanya nini? Hayatatukuta. Tunachokizungumza hapa ni mambo ya msingi, mambo yenye nia njema kwa taifa letu. Sasa ukirudi wakati ule, kinachotokea sasa hivi tunapambania mifumo kandamizi, mifumo ambayo haiendani na haki za binadamu. Wakati ule Mwalimu Nyerere, chama cha TANU kilizuiwa kisifanye mikutano ya hadhara kwa sababu serikali ya kikoloni ilikuwa inasema mikutano ile inakashifu serikali. Na Mwalimu Nyerere aliwaambia wa DC, DC moja wasongea na mwingine sio wapi, kwamba ni washenzi na maharamia. Kwa hiyo alishtakiwa kwa makosa hayo, kuikosoa serikali ikazuia mikutano ya hadhara. Ni kile kile kinachofanyika sasa. Mchukue Mandela, mchukue Mahatma Gandhi, mchukue Kenyatta, mchukue Martin Luther King, Wachukue wote hao walikuwa wanapinga mifumo kandamizi. Tanzania tuna mifumo kandamizi. Hata kama Simba juzi angetuachia, lakini bado kesi hii haikuwa halali kama ambavyo haikuwa halali kwa Mwalimu Nyerere. Kesi hii haikuwa halali kama ambavyo haikuwa halali kwa Mandela. Kesi hii haikuwa halali kama ambavyo haikuwa halali kwa Kenyatta. Kesi hii iko kwenye mifumo dhalimu ikitaka kuwakandamiza watu, na ndio maana mifumo ya kimahakama, mifumo ya kimagereza yote ni haramu, kwa sababu haina uhuru na unaofuata haki na taratibu ambazo tumejiwekea. That's why we are here. Hiyo ndio main message ambayo kama chama tunapigania. Kwa hiyo ndugu zangu, nilichotaka kusimama leo kuambia, wengi mna mambo mengi mnayotaka kuyasikia kutoka kwangu. Message kubwa nayotaka kuambia leo, turudi kwenye msingi. Kwa nini tumefika hapa? Hayo ndio mambo ya kujadili. Tusiondoke na vitu trivial. Wengine mmemuona jana Polepole. Labda niwape scenario. Mimi naitwa, natoka nje, naambiwa of course nishanasa, chama kikubwa tushanasa kinachotokea huko nje. Natoka nje kuna kamera, wakati juzi wakina Halima wanatoka kamera hazipo. Zimetoka wapi? Natoka nje wanataka kunipiga kelele. Nikasema mnirudishe gerezani, mimi sitaki. Mlikuwepo nyinyi. Nikasema mimi sitaki. Nataka nimwambie Polepole, I cannot be reduced to that level. Mimi ni mtu nayejitambua. I know what I'm doing. I'm fighting for cause. Ninayo cause ya chama ninachopigania. Siwezi kununuliwa kwa vipande 30 vya fedha. Ninachoweza kusema, Chama cha Mapinduzi kinajikanyaga, kina mambo mengi. Sio siri kwamba mimi na Magufuli kuna mahusiano ya kifamilia na chama changu kinajua. Sio siri. Lakini ninachoweza kusema, Polepole sio member wa family. Kwani Polepole ni MSIGWA? Anakuwaje msemaji wa family? Polepole ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mambo ya family Polepole anaingilia wapi? Gerson MSIGWA ni msemaji wa Ikulu, sio msemaji wa familia. Kwa hiyo masuala ya familia ya mimi na Magufuli yanazungumzwa kifamilia, huwa hayatoki hadharani. Kwa hiyo siko tayari kuwa taken advantage, kuacha mambo ya msingi ya democracy, good governance, transparency, nianze kuzungumza mambo ya familia. This nation is bigger, my family is bigger than my family. Kwa hiyo ninaomba tusihame kwenye mjadala wa msingi tukaanza kuzungumza vitu vya nini? Na waandishi wa habari muione hili ni tatizo kubwa zaidi kuliko mtu individual. Tunazungumza mambo ya kunyang'anywa haki za watu, kwamba nchi ni huru baada ya miaka 62. Leo tunarudia sheria ile ile, mahakama ile ile inahukumu watu wale wale ambao wamepata uhuru katika taifa lao. Nimalizie kwa kusema Watanzania ninawashukuru sana. Na mimi niseme wakazi wa jimbo la Manispaa ya Iringa, jana sikulala, nimepata simu nyingi sana. Niwashukuru sana. Msimamo wangu wa kudai haki, kutetea haki mnaujua, na ndio maana jana ilibidi niache vumbi kwa sababu I'm not that cheap. I'm not that cheap. Ninajifahamu, ninajitambua, najua hii njia ni ngumu, ina miba, kama itatulazimu kwenda magereza tena kama alivyosema Heche, tutaenda tena.